Somo la leo ambalo tunaenda kujifunza linasema moyo wako. Mungu anautaka moyo wako. Mungu anautaka moyo wako. Kitabu kile cha Zaburi sura ya 119 mstari wa 10 na wa 11. Zaburi 119 mstari wa 10 na wa 11 anasema, kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nisipotee mbali na maagizo yako. Mstari wa 11, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Mithali sura ya 4 mstari wa 23 anasema, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi ya uzima. Bwana asifiwe sana. Katika vitu vyote ambavyo wewe unavyo, katika vitu vyote, iwe ni fedha, iwe ni mali, iwe ni kitu gani, cha kwanza kabisa ambacho Mungu anataka kwenye maisha yako, cha kwanza kuliko chochote kile, ni moyo wako. Ni moyo wako. Ni moyo wako. Kwa nini moyo wako? Kwa sababu moyo ni, tunaweza tukasema ni kama soft copy ya ndani, au tunaweza kusema kwamba ni kama internal storage. Moyo ndiko sehemu ambapo vitu vingi vya mwanadamu vinatoka. Ukitaka kujua mtu anawaza nini, unaangalia vitu vya nje ambavyo anavifanya. Mawazo ya moyo wa mtu ndio yanaweza yakadhihirika nje. Mawazo ya moyo wa mtu ndio yanaweza yakawa hadharani. Na ndiyo maana mtu unaweza kukutana naye anaweza kukwambia, rafiki yangu, wewe ni mtu wa maana sana, yaani wewe nakupenda sana. Lakini usipokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, wewe binafsi utajua ni kweli anachomaanisha huyu ni kweli. Kwa hiyo nitoe mfano. Mtu anaweza ukakutana naye akakwambia, naomba uniazime labda shilingi 50,000 nitakurudishia, au niazime 300,000 nitakurudishia, na ni rafiki yako sana. Wewe unaweza ukamwamini, lakini moyoni anaweza kusema, yani hapa hii kurudisha mpaka mwakani, hii haiwezi kurudi leo wala kesho, na hawezi kunifanya chochote. Hapo umekuta kwenye kinywa anasema nitakurudishia soon, yani sitachelewesha, lakini moyoni. So now kama una mahusiano mazuri na Mungu, unashangaa Mungu anakuambia usimpe, usimpe. Unaweza kuanza kwa nini simpe? Kwa nini? Kama hauna mahusiano mazuri na Mungu, hamna bwana, huyu ni rafiki yangu, tumetoka mbali sana. Anakupeleka mbali. Ukisema tumetoka mbali sana, anakupeleka mbali. Sasa Mungu hana shida na mafanikio yako ya nje, wala Mungu hana shida na kukupa fedha kiasi fulani. Mungu hana shida na kukufanikisha. Mungu ana shida na moyo wako. Ana wasiwasi kwamba huyu nikimfanikisha atafanya vitu vingi vikubwa ambavyo ni vya ajabu sana, ataharibu watu. Huyu nikimfanikisha. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 anasema hivi, sura ya 8 mstari wa 11 anasema hivi, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Mstari wa 12, angalia utakapokuwa umekula na kushiba. Kwa Mungu hana shida na wewe kula na kushiba, hamna. Anasema lakini akutahadharisha, angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Hii ni acknowledgement ya Mungu. Hana shida na wewe kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Hana shida na wewe kula na kushiba. Hana shida. Kuna kitu anasema hivi, angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Mstari wa 13, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka.
Na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke. Unaona sasa, maana yake njia rahisi ya hivi vitu vyote alivyovitaja, kwa sababu mapenzi ya Mungu makamilifu wewe kuwa na hivi vitu. Anasema hivi vitu vyote vinaweza vikaongezeka, fedha, dhahabu, mali na vitu vyote ambavyo mataifa wanavitamani. Anasema vitakapoongezeka, angalia moyo wako usije ukainuka. Maana yake, ili hivi vitu viongezeke, anza kutengeneza moyo wako mbele za Mungu. Anza kutengeneza moyo wako mbele za Mungu. Ili uwe na mafanikio makubwa, anza kutengeneza moyo wako mbele za Mungu. Ili uwe na matokeo yanayoonekana na yanayoshikika, anza kutengeneza moyo wako mbele za Mungu. Maombi yako makubwa sio Mungu naomba nipe fedha, Mungu naomba nipe mafanikio. Mungu naomba tengeneza moyo wangu ili usije ukainuka, kwa sababu hizi fedha ambazo mimi ningeziomba najua ni mapenzi yako. Maana hata mtu asiyemjua Mungu, kuna watu hawamjui Mungu na hawamtaki Mungu, wanakuambia hakuna Mungu na wana hivi vitu vyote. Ndio maana Bwana Yesu wakati anafundisha wanafunzi wake akasema hivi, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo mengine yote mtazidishiwa. Bwana asifiwe sana. Anaendelea kusema basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasiyejua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwishoni. Hapo usiseme moyoni mwako. Msisitizo tena, hapo usiseme moyoni mwako. Yaani utakapokuwa umefanikiwa sana, utakapokuwa na fedha nyingi, utakapokuwa na mafanikio ambayo yanaonekana, anasema hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wangu ndio ulionipatia utajiri huu. Mstari wa 18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako ambaye ndiye, maana ndiye akupatie nguvu za kupata utajiri, ili alifanya agano lake alilowapa baba zako kama leo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo target ya Mungu ni wewe kuwa na mahusiano na yeye. Target ya Mungu ni wewe moyo wako kuwa madhabahu ya Mungu. Tunajua kwamba miili yetu ni hekalu la Mungu. Sasa kuna tofauti kati ya hekalu na madhabahu. Hapa tuko hekaluni, ni hekalu, jengo hekalu, lakini hapa ni madhabahuni. Kwa hiyo kuna tofauti. Sasa mwili wako ni hekalu. Hekalu maana yake ni nyumba ya Mungu. Alafu moyo wako ni madhabahu. Madhabahu maana yake ni center. Sasa moyo wako, Mungu anasema unapaswa kuwa madhabahu. Madhabahu ni sehemu ambayo ibada inafanyika. Maana moyo wako unapaswa kuwa sehemu ambayo ibada inafanyika. Kwa kila muda inapofika majira fulani, Mungu anataka kukupa vitu fulani kwenye maisha. Kila akiangalia kwenye soft copy, kila akiangalia kwenye internal storage yako ambayo ni moyo, kila muda akiangalia imeandika space running out, space running out, no enough space. Hakuna nafasi ya kutosha ya kuweka. Huyu nikimpa fedha anaweza akaua kabisa huyu. Kila akiangalia anaona kuna virus. Virus ni vitu gani? Anaona kuna wivu, anaona kuna hasira, anaona kuna kinyongo. Huyu hawezi kuwapa maskini. Huyu hata akikutana na huyu na mtu mwenye uhitaji akimwomba anakuambia sina, wakati anazo nyingi, anazo. Ngoja nikwambie, Mungu ukiona umepata fedha yoyote ni Mungu amekupa, sio mwanadamu. Mwanadamu ametumiwa tu na Mungu, sio system. Sio kwamba una akili sana kihivyo, kwa sababu kuna watu wenye akili sana lakini hawana. Mungu anapokupa nafasi au anapokupa fedha au chochote, Anataka wewe ukae uangalie moyoni mwako alafu msikilize ufanye nini. Bwana asifiwe sana. Hayo ndio maisha ambayo Mungu ametuitia. Hayo ndio maisha ambayo Mungu anataka tuyaishi. Rekebisha moyo wako, tengeneza moyo wako mbele za Mungu. Angalia internal storage yako, ongeza uwezo wako wa ndani, na uwezo unaongeza kwa kuombea moyo wako. Mungu, ninaomba utakaponikutanisha na watu wakuu, utakaponikutanisha na watu wa maana, ninaomba moyo wangu uwe na unyenyekevu. Utakaponipa fedha, naomba moyo wangu uwe na unyenyekevu. Utakaponipa ukuu au nafasi fulani, Mungu, ninaomba moyo wangu uwe na unyenyekevu. Nisidharau watu, nisitukane watu hata moyoni, kwa sababu Mungu, unajua Mungu anataka mtu mkweli moyoni. Unamwambia Mungu, ninajua kabisa hapo uko mwenyewe chumbani. Mungu, unajua kabisa mimi, yani hapa mimi nikiwa na vitu fulani, yani wakati mwingine nakuwa hata sipokei simu za watu, yani sipokei kwa sababu naamini moyoni mwangu kwamba ataniomba kitu fulani. Mungu, naomba unisaidie. Mungu, naomba unisaidie, tengeneza moyo wangu. Hayo ndio maombi pekee ambayo unaweza kuomba mbele za Mungu. Sio Mungu naomba nipe fedha. Ni mazuri, Mungu naomba nisaidie, ni mazuri, lakini cha kwanza moyo ndio una link wewe na mbinguni. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.